Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ni haki ndugu zangu, tuanze kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, bado tunaendelea katika tafsiri ya Qur'ani kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, kitabu ambacho kimeandaliwa na lajna na vigogo katika tafsiri ya katika wanazuoni wa tafsiri. Kisha tuna zichukua zingine faida pembeni katika hali ya kuboresha tafsiri. Leo ndugu zangu, indana ayatun ajibatun qala anha Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kalaman ajiba. Leo ndugu zangu, tuna aya ya maajabu kabisa ambayo mmoja katika vigogo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amezungumza maneno ya ajabu kuhusu aya hii. Akasema, anna Allaha qad jamaa al-kutuba as-samawiyya fi arba'ati kutub. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, amekusanya vitabu vyote vya mbinguni, vitabu vyote alivyoviteremshia Mitume wake tofauti amevikusanya katika vitabu vinne, ikiwemo Taurah, Zabur, Injil, ikiwemo na Suhufi Ibrahim. Kisha anasema wajamaa al-arba'ata kutubin fi kitabin wahid. Kisha hivyo vitabu vinne Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya hivyo vitabu vinne, maneno yote yanayopatikana katika hivyo vitabu vinne, maana yake Allah ameikusanya ndani ya kitabu kimoja, wa huwa al-Qur'anul Karim, ambayo ni Qur'an. Imekusanya maana ya vitabu vyote hivyo. Wajamaa al-Qur'ana fi suratin wahidatin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala maana yote ya Qur'an akawa Allah ameikusanya katika sura moja tu, kama gisi maana ya vitabu vyote vingine vya mbinguni vimekusanywa ndani ya Qur'ani, na maana ya Qur'ani imekusanywa ndani ya sura moja, hii Al-Fatiha, ambayo ni suratu Al-Fatiha, Alhamdu kwa lugha yetu. Wajamaa al-Fatihata fi ayatin wahida, kisha Allah suratul Fatiha maana yake na upana wake, maana yote ya suratul Fatiha aya Allah akawa ameikusanya katika aya moja. Alhamdu yote maana yake Allah akawa ameikusanya katika aya moja, hiya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na ndiyo aya ambayo ndugu zangu tutakayozungumzia leo. Chukua huyo uzito wa vitabu vyote vya mbinguni vimekusanywa katika vitabu vinne, kisha hivyo vitabu vinne vimekusanywa ndani ya Qur'ani, kisha maana ya Qur'ani yote imekusanywa ndani ya surati al-Fatiha, alafu suratul Fatiha ambayo imebeba maana ya Qur'ani nzima, maana yake imekusanywa ndani ya aya moja tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tutaanza kusoma ndani ya kitabu chetu, halafu ndio tutazitizama baadhi ya faida zinazopatikana katika aya hii. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ambaye kwa mujibu tulivyosoma ni aya ya 4, kwa kuwa ni aya ya katikati. Kuna aya tatu za juu na aya tatu za chini, ukichanga na hii ya katikati zinakuwa ni 7. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwenye kitabu chetu Mukhtasar umetuambia nakhusuka wahdaka bi anwa'il ibada wat-ta'a, tunakuhusisha wewe Allah, wewe peke yako na aina zote za ibada na mambo ya taa yote. Tunakukusudia wewe peke yako katika aina zote za ibada na mambo yote ya taa. Fala nushriku ma'aka ghairak, hatukushirikishi pamoja nawe, hatumshirikishi pamoja nawe yeyote yule. Wa minka wahdaka natlubu al-auna fi kulli shu'unina, na kwako wewe pekee ndio tunaomba msaada, ndio tunatafuta msaada katika mambo yetu yote. Fabiyadika alkhairu kullu, kwa kuwa mkononi mwako Allah jalla jalalu ndio zinapatikana khairi zote. Naam wallah. Wala muina siwak, wala hakuna msaidizi wa uhakika Kinyume chako wewe. Hii ndio tafsir ambayo ametupa kwenye kitabu chetu. Katika fawaida ndugu zangu ambazo tumepata katika aya hii, ukiitizama aya ilivyo imegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya mwanzo iyyaka na'budu, kwa lugha yetu ya Kiswahili cha haraka ni wewe peke yako tunayekuabudu, sehemu ya mwanzo. Wa iyyaka nasta'in, sehemu ya pili, na ni wewe peke yako tunayekutaka msaada. Na ndio utashangaa kwa kweli. Kwa hivyo Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, yeye hizi aina mbili, hizi sehemu mbili ameziita kwa maneno mawili tu. Iyyaka na'budu, akasema hii ni ngambo ya al-ibada, na wa iyyaka nasta'in akasema na hii ni ngambo ya isti'ana. Huku ngambo ya kwanza kuna ibada na ngambo ya pili kuna isti'ana, kuomba msaada. Ndivyo aya ilivyo. Ndio mwanachuoni wetu wa zama zetu Ad-Doktor Muhammadul Mukhtar Ash-Shanqiti, yeye anatuambia annasu fi hadhihi al-aya ala arba'ati ahwal, kwamba watu wote ndugu zangu ulimwenguni na haswa Waislamu, katika hii aya tumegawanyika makundi manne. Tuna kundi nne. Ndakuomba ndugu yangu Muislamu ufate vizuri na utizame wewe nafsi yako itakuwa mkundi gani. Maana haijatosha tu mtu kwamba umesikia, lakini kusikia na mtu ukachukua uamuzi ni muhimu sana ndugu zangu, muhimu sana. Akasema kundi la kwanza, faminhum man haqqaqa iyyaka na'budu wa dayya'a iyyaka nasta'in. Kundi la kwanza, kwamba kundi la kwanza ni wale ambao wamehakikisha hii sehemu ya mwanzo iyyaka na'budu, yani wao kwa ibada wamejipinda sawasawa, ni wafanya ibada, hakuna maskhara kabisa. Wameihakikisha hii sehemu ya mwanzo kwa kutekeleza ibada ya Allah, lakini masikitiko, wadayyaa iyyaka nasta'in, wakawa wamepoteza sehemu ya pili ya dua, kumwomba Allah msaada. Utashangaa kuomba au dua ni ibada, lakini hapa vimeachana, kwa kuwa iyyaka naabudu hii inazungumzia haki ya Allah tabaraka wa taala ambaye anastahili kuabudiwa. Halafu ngambo ya pili ya isti'ana wa iyyaka nasta'in ni haki ya mja, kwa kuwa yeye anaomba msaada kwa Allah. Kwa hivyo kuna ibada huku, kuna haki ya Allah huku mwanzo, na kuna haki ya kiumbe katika sehemu ya pili. Sasa kuna Muislamu ambaye katika maisha yake anafanya ibadati, utashangaa, lakini muda wake wa kukaa chini aombe dua ni mdogo sana. Mwe mnasemaje? Tizama ndugu zangu, wengi kati yetu huwa tuna kanuni ya kuomba dua baada ya swala, au sio jamani? Yaani mimi kimtazamo wangu nasema kwamba hii dua tunaombaga baada ya swala sio kwamba ni shida tulitaka kumwambia Allah, ni mazoea ambayo tumeshazoea. Yani mnaiita nyinyi ni geste involontaire au ni mouvement involontaire. Yani mikono ukitoa tu salamu, mikono yao yenyewe bila we kuhisi inajiinua, na ulimi bila we kuhisi wala roho haiko, unaanza kuporomosha rabbana atina fi dunya hasana.
Lakini roho haipo. Ni wangapi, ili ujue kwamba hatuna muda wa kuomba dua, ni wangapi ambao wana muda, wanatoa muda nyumbani wa kuomba dua? Tusemeshe ukweli ndugu zangu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua. Ni kweli unasali, ni kweli unasoma Qur'ani, ni kweli unafanya dhikri, ni kweli, lakini kuinua mikono ni wachache. Lakini jamani, kuna nini kati yetu sina Allah mpaka Muislamu uwe mzito wa kuomba dua? Kuna nini? Na maisha yetu sisi, ikifikia siku ambayo utajihisi ya kwamba umejitosheleza, ujue kwamba ndo kuangamia kwako. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipokuwa akizungumzia mlango wa al-faqr, ufakiri, akasema ufakiri wa binadamu ni faqrun dhatiyu, ni ufakiri wa asili, ufakiri ambao hautoishaga. Yani mahitajio ya mwanadamu kwa Allah hayatokwisha. Au hamkubaliani nami jamani? Kirohoroho eti bwana, kuna wakati mtu unakuwa umejipiga piga mzee, hamna shekh. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mahitaji ambayo tunayahitaji mara kidogo sana, labda mara ngapi kwa mwaka? Mara kidogo, mara mbili, mara tatu, mara nne kwa mwaka. Allah akayaweka kauzito ndani yake, panahitajika pesa, mahitaji ya kivazi, nguo. Kwani ni kila siku tunahitaji nguo? Eti kila leo ununue nguo, kesho ununue nguo, vinahitajika hivyo? Au kila wiki? Wala hata sio kila mwezi. Kwa kuwa ni vitu vya mbali, vina intervale ya mbali kidogo, pana kauzito kidogo, utatoa pesa kununua siku utahitaji. Na kuna vingine tunavyohitaji kwa masaa, sio kila saa, lakini kwa masaa. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka vile vile kauzito. Chakula, chai ya asubuhi, kisha unaikaa kidogo, panapita saa mpaka saa 6, au sio jamani? Kisha pana ugali wa saa 6, tunasema hali zetu eti. Haya, unakanyaga ugali wa saa 6, kunakaa mpaka baada ya laisha huko ndo unahitimisha. Pana muda unapita hapa katikati, lakini pana kitu ambacho hakikupi hata dakika moja, bali unakihitaji kila mwaka, kila mwezi, kila wiki, kila siku, kila saa, kila dakika na kila sekunde na kila tiersi. Pumzi. Mwe mnasemaje? Mnasemaje? Kuna mwametosheka kwa hilo? Sema na mimi kuanzia hivi baada al-magharibi mpaka la isha mimi sipumui. Mtoto wa mjini. Jiamini Sheikh. Alafu ndio ukafanyie maajabu, kakaa pale mbele ya mlango ufunge pumzi. Mpaka sasa utamaliza darasa mimi nitakuwa nimefunga pumzi subutu.
Unaendea yeko
Unafikiri unachomoka Sheikh. Alafu kwa kuwa ni kitu tunakihitaji kila saa, kila dakika, kila sekunda, Allah akakitupa bure. Mwe mnasemaje jamani? Hamna hela, bure. Nenda hospitali uone mtu mwenye amemweka mbomboni. Gisi pumzi, gisi upepo unakwenda ndo pesa inaandikwa. Hata akifa hospitali wasemaga eti maadamu amekufa basi hakuna matatizo, mwendeni. Maiti inafungwa mpaka ulipe nini?
chochote.
Hela. Tunamuhitaji ndugu zangu Allah subhanahu wa ta'ala. Inua mikono Muislamu, wallahi jizoweze kuwa mwenye kuomba omba dua, jipambe kwa hiyo sifa, usijifanye. Maana kuna mtu akiona kidogo kastoke nyumbani, iko na stoke mchele, maharage, mafuta na nini, iko na kafarmasi kadogo, madawa yapo pale nyumbani kidogo, pesa mkonte kubanki ipo, ana argent de poche anatembea nayo, mashaallah, anaona kwamba amedhibiti, eti bana hali nimeidhibiti. Mara nyingi binadamu anajidanganya, anraahu istaghna, kiona amepata kitu kadogo anaona kama tayari amemaliza. Hamna mzee, Panaweza kutokea hali ambayo vyote vyenye uko navyo havitofaa, havitumiki, waja wa Allah. Kwa hivyo kundi la mwanzo ni watu wafanya ibada, wasalihina, watoa sadaka, wenye kusoma Qur'ani, lakini hawaombi nini? Hawana hicho kitu. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili, wa minhum man haqqaqa iyyaka nasta'inu wa dayya'a iyyaka na'budu. Kinyume ya kundi la kwanza, wamehakikisha iyyaka nasta'in, yani kwa dua, kila dakika anaomba dua, lakini ibadati zingine usimwambie. Sasa ni maisha yaje jamani? Yani tunaishi na Allah kimaslahi eti. Yani yeye ni mzee wa kupiga mikuki tu. Dua si maombi tu, Allah ungenipa hivi. Adhana inatuleta amweka salini tu. Yeye yuko kwenye dua. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu, wa minhum man haqqaqahuma ma'an. Allahu akbar. Kundi la pili ni wale ambao wamevikusanya vyote viwili, ibada iko na dua, kuomba msaada vipo, ndo maisha yake. Allah tujalie miongoni mwa hao ndugu zangu. Wa minhum man dayyahuma ma'an, na kuna mwingine Muislamu vyote viwili hana, ibada hamna, hata dua hamna, yanajeshi hivyo hivyo tu. Tibana ni kukomaa. Anaandika kwenye gari yako, pambana na hali yako. Hey, no money no life. Yani yeye anaona kwamba jitihada zake eti yeye anakupa na andiko, sio aya, andiko labda Biblia ndio limo eti. Hata Mungu alisema, wanaoitaka wao wanamuitaka Allah ni Mungu. Hata Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Unamtizama sasa, ni sura gani hiyo? Na aya ya ngapi hiyo? Hamna ndugu zangu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunatakiwa tuyakusanye yote. Uwe mwenye ibada na uwe na muda wa dua na umtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa ta'ala, Qur'ani sehemu nyingi sana amekusanya hizi sehemu mbili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya nyingi sana, lakini nachukua moja tu kwa mujibu wa dakika zinavyotuacha mkono. Waqad jamaa Allahu baina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fi ayatin kathira. Allah amekusanya hii sehemu ya mwanzo ya ibada na hii sehemu ya pili ya isti'ana, kuomba msaada, amevikusanya aya nyingi sana. Yani sehemu ya mwanzo ya haki ya Allah na sehemu ya pili ya haki ya kiumbe, Allah amevikusanya aya nyingi. Miongoni mwa hizo aya katika suratu Al-Anbiya aya 86 87, Mtume Yunus alayhi wa ala nabina salatu wasalam alipomezwa na samaki, dua yake alivyoomba, formile za dua za manabii sio kilometriki. Watu wanajuaga dua ndefu, acha mzee, yani anaenda kwa mwalimu wake. Kuna mtu kwa watu wanaishi na walimu zao, anakwambia kalete kai ya dusfei, ndio anakuandikia dua, utasoma Yasin mara 73. Utakufa shekhe bwana huyu. Yaani mtu anaamka alfajiri macho rusha, timelala kwenye ibada, ambia umelala muzushi mzee. Formule za manabii, dua zao fupi, chenye kinatumika ni nini hapa? Safisha moyo wako, hautasema vingi. Ndani ya tumbo la samaki, giza ya usiku, giza ya bahari, giza ya tumbo la samaki, fi dhulumatin thalatha, magiza matatu. Alisema maneno madogo, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimina. Dua imefanyaje? Imekwisha shekhe. Na jibu linakuja hapo hapo, inaanza na fau fauria, fastajabna la, tukapokea maombi yake. Lakini tamaki dua imepangwa, la ilaha illa anta subhanaka Hii ndo iyyaka na'budu. Haki ya nani hiyo? Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, utakasifu ni wako. Haki ya nani hiyo? Ya Allah. Halafu inni kuntu minadh-dhalimin, na mimi mja wako ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Hiyo ni haki ya nani hiyo? Ya viumbe. Hiyo ndo wa iyyaka nasta'in. Zimekuja ayati nyingi sana ndani ya Qur'an. Lakini jambo la faida nyingine, wa quddimat fiha iyyaka na'budu ala iyyaka nasta'in libayani haqqi llahi alladhi huwa al-ibada ala haqqi al-'abdi alladhi huwa al-isti'ana. Huyu ni Muhammad Shanqiti anatupa faida ndugu zangu. Anasema Allah anapanga maneno yake atakavyo, si ndio jamani? Kwani hivi angeanzaga iyyaka nasta'inu wa iyyaka naabudu tungekataa? Hatungekataa. Lakini anayapanga, pana hikma ya hali ya juu. Wallahu ta'ala a'lam. Ndio Sheikh anatuambia imetangulizwa iyyaka naabudu zidi ya iyyaka nasta'in libayani haqi llah, ili kubainisha kwanza haki ya Allah ndio inatakiwa ije mwanzo mbele ya kila kitu. Tazama maisha yako unavyoishi wewe, ikikutana haki yako na ya Allah unatanguliza ya nani? Ije mwanzo haki ya Allah ambayo ni al-ibada. Haki ya Allah ndio imeanza iyyaka naabudu, ikaja mbele ya haki ala haqi al-abdi, mbele ya haki ya mja alladhi huwa, ambayo ni al-isti'ana, kuomba msaada. Kwa hivyo haki ya Allah ndio imetangulia kwa ule umuhimu wa hilo jambo. Na sisi tumeumbwa kwa ajili ya nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anatangaza, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Na ndio maana utashangaa Mkiarabu, ndugu zangu, hata ingesemwa naabuduka wa nasta'inuka, ni Kiarabu, tunakuabudu na tunakutaka msaada, ni Kiarabu. Lakini jumla kama vile hii, ndugu zangu, ingekuwa ni jumla ambayo inaruhusu na vingine viingie. Tunakuabudu wewe Allah, lakini hatuziwiliwi na kuchanga na wengine, ingeingia. Na tunakuomba msaada wewe Allah, lakini haiziwii kuomba na wengine hata katika mambo asiyokuwa na uwezo nayo. Lakini iyyaka wanaitaga watu wa lugha ni taqdimul maf'ulin bihi ala alfa'il, kwamba mtende aliyetendewa kitendo ndo anatangulizwa kabla ya mtendaji. Haya mambo ya lugha huko. Kwa hivyo ikija katika sura kama vile hiyo, ni kuonyesha ya kwamba aliyekusudiwa hapo ni yeye peke yake. Iyyaka naabudu, ni wewe peke yako, hakuna mwingine ndio tunayeabudu, hakuna. Na ni kweli katika maisha yetu ndivyo ilivyo. Unaposoma ndani ya swala unamwambia Allah ya maneno, uko mkweli? Ni kweli ni Allah peke yake ndio unayemwabudu, ni kweli. Wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu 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 ndio tunakutaka msaada. Ni kweli katika maisha. Unajua ndugu zangu, kuna mambo mengine yanatia uchungu. Yaani mtu unasimama ndani ya swala mbele ya Allah unasema uongo, unasema mambo ambayo tofauti na maisha yako, eti ni yeye ndo namwabudu, kumbe na huku mshiriki huko emo, kumbe na huku kwenye riaa huko emo, unafanya ibada ili watu wakuone. Ni shirki hiyo. Au unaenda kumwomba msaada kiumbe katika mambo ambayo hawezi. Naona mimi riski yangu inaonekana kwamba imefungwa. Yani pana lugha mjini, unajua wa escroc gentil wanatuma neno walipangaga twakula hela. Yani ukifika kwa anakutizama eti.
Nyota yako imefungwa. Unamtizama we jangiri mkubwa we. Nyota yangu wewe umeionaje? Eti kabisa. Ndio maana mfalme mmoja alinifurahishaga, nilikuwa kisomo tunasoma zamani katika kitabu cha somo la 4. Alikuwa mashuhuri mfumo mmoja mjini, anavuruga mji, fanya mapiga ramli nini. Ikabidi mfalme akamuitisha, akamwambia nasikia wewe unafanya akasema naam, mimi ni mtaalam kwa aini kabisa. Mfalme akamwambia sasa mimi naulizo limoja, kati yangu mimi na wewe nani ataanza kufa mbele ya mwenzake? Wewe mnasemaje? Wewe utasemaje? La, ile jamaa kainama akasema na mimi nikitizama mambo yangu hapa yanaonyesha kwamba wewe ndio utaanza kufa mbele yako. Eti mfalme ndio ataanza kufa. Mfalme akasema mashaallah. Jeshi njoo leta mpanga. Njoo mchinje huyu jamaa tuone kama mpanga utokata. Juu mimi ndio nitakufa mbele. Juu hawezi kufa kabla mimi sijafanyaje? Uongo kweli? Si mimi ndio nitaanza? Yaani hata tukichukua mpanga, mpanga utafanyaje? Hautochinja juu mimi ndio nitaanza. Jamaa akamwambia mfalme, nilikuwa nimesahau mimi ndio nitaanza. Wahuni hao. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah anayapanga maneno kwa ustadi uliokuwa mkubwa. Na ndiye maana wakasema wanawazuoni, hii sehemu ya mwanzo ya iyyaka naabudu ambayo imewakilisha ibada ya Allah, lianna alibadata lahu hiya almaqsuda, kwa kuwa ibada ya Allah ndiye chenye ndio makusudio ya maisha yetu si viumbe. Alafu wal isti'anatu wasilatun ilaiha, ama kuomba msaada ni njia ya sisi kufikia hata ile ibada. Yani hapa nitaenda polepole kidogo, hata kama muda umeniacha. Mnajua ndani ya swala ndugu zangu, tukitoa salamu kuna dhikri tunasomaga, na hata nikumbusha baada tu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapana mwalimu wangu hapana, mwalimu wangu hapana, hapana, tunaomba radhi kabisa, acha tuzungumze na wengine tu. Ehe,
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali.
Ni kweli eh? Ehe, amekasa sio hiyo, sio nakusudia hiyo. Mbona jamani eh? Astaghfirullah, hapana sio hiyo. Ehe, ala dhikrika wa shukrika, ndio imesema.
Nimesema basi.
Sikusikia vizuri basi. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Unasikia maneno kisha unasema, e Allah, nakuomba unisaidie mimi ili niweze kukukumbuka, na unisaidie mimi niweze aini ala dhikrika wa shukrika, na uniwezeshe, unisaidie niweze kukushukuru, na unisaidie niweze kupendezesha ibada yako. Yani hata ibada yenyewe ili tuifanye tunaomba msaada kwa nani? Kwa Allah. Ndiye maana laula Allah mahtadaina, wallahi asingelikuwa Allah hata hii neema Uislamu tusingelikuwa nayo. Kwa hivyo isti'ana ni msaada katika dua zako, hata ile ibada yenyewe ili upate nguvu ya kuifanya, tunaomba tena msaada kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni njia ya kutufikisha katika hizi ibada. Na ndio maana wengi wakasema katika wanazuoni ya kwamba katika tafsiri Ibn Kathir akasema fal awwal tabarru'un min ash-shirki wathani tabarru'un min al-hawli wal-quwwati wat-tafwidu ila Allahi azza wa jalla. Akasema Ibn Kathir kwamba hii sehemu ya mwanzo iyyaka na'budu ni tabarru'un min ash-shirki, yani mtu inatufunza mtu kujitenga mbali na nini? Na shirki kubwa na ndogo, zote ujitenge nazo mbali. Iyyaka na'budu ni wewe tu, sinto kuchanga na mwingine. Siwezi nikachanga nia nije kusali juu ya bosi anione. Iyyaka ni wewe tu, kujitenga mbali na shirki. Na ya pili tabarru'un min alhauli walquwa, kuomba msaada ni kukiri Udhaifu, au sio jamani? Si ndio maana wanainua mikono? Maana wewe umeona maji ni marefu, siwezi. Kwa hivyo unaomba msaada. Kwa hivyo wewe mwenye kuomba unakiri udhaifu, na yule unayemuomba unakiri uwezo wake. Kwa hivyo unamuomba Allah. Ukisema wa iyyaka nasta'in ni tabarru'un min alhauli, kujivua kwamba sina ujanja, walquwa, wala sina nguvu. Mnajua maneno mawili ndugu zangu kwamba ni muhimu sana katika maisha, ndio yenye yanatusumbua ya. Kuna watu katika maisha anajifanya kwamba yeye ni mjanja. Sasa unawaza mimi ni mchezo. Unaona ile jamaa aliingia biashara, hakutuuliza sisi wahenga. Yeye ameingia kichwa kichwa tu, ndio maana ameomba. Mimi nikikaa chini mzee, nikipiga kalkile kabla ya kwenda kurangua, nikirudi chini chini milioni 5 faida. Eti anaona ni nini? Innama utituhu ala ilmin indi. Wakina Karuni hao, ti mali yote nimepata kwa elimu yangu mimi. Sasa wewe unakiri tabarruun min alhauli, sina ujanja Allah, wala quwa, wala sina nguvu. Gari imekukosea pale kubarabara, ukajikuta umeangukia huku, usende unajigamba tena wallahi, kupratiki karate ni vitu vizuri. Kama isingekuwa karate yenyewe ni pratike, maana niliona gari nafika mbele yangu nikapiga so, watu wanakutizama we. Ndege yenye mabawa siku ya kufa haikujua kuruka, afu wewe hauna mabawa yetu tunajivunia tulipiga so. Hakutaka tu Allah, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo unaposema hii aya ndani ya swala, vuta haya mambo Muislamu, vuta hizi hali, ukiri kwamba mimi sina ujanja wala sina nguvu. Alafu haitoshi, watafwidu ila Allahi azza wa jalla, kisha mambo yako yote umkabidhi nani? Yasigamize kwa Allah. Allah, mimi siwezi, la takilni ila nafsi tarfat ain, usiniache mwenyewe katika msafara wa maisha Allah, siwezi. Ndugu zangu, kuna umuhimu sana, kuna umuhimu. Hizo ni katika faida tunazipata katika hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Faida nyingine ndugu zangu, watahawulul kalami, Ibn Kathir anatuambia hapo, watahawulul kalami min alghaibati ila almuwajaha li'annahu lamma athna ala Allahi fakaannahu iqtaraba wa hadara baina yaday Allahi ta'ala. Allahu akbar. Msikilize Ibn Kathir anasema, ukifata aya ya mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin, imetumia dhamiri ya troisième personne, dhamirul ghaib, yani ni kama sio mwenyewe mko naye, bali unaongea na mwenyewe hayupo, yeye sio wewe. Sio inasikilizika jamani? Ni yeye sio wewe. Ulivyokwenda kwenye Arrahmani Rahim, ikawa katika hiyo dhamiri ya ghaib, troisième personne vile vile, yeye sio wewe. Ulivyokwenda kwenye Maliki Yaumiddini, mfalme wa hiyo siku ya malipo, ulitumia dhamiri ya yeye sio wewe. Lakini ilivyofika kwenye iyyaka naabudu, dhamiri ikafanyaje? Ikageuka, ikatoka kwenye alghaiba ikawa ni dhamir ya dhamir almukhatab, ya yule ambaye mnazungumza naye, deuxième personne, mtu ambaye mnaye ongea naye. Kwa nini ndugu zangu ije hivyo? Kwa nini visingeendelea wa iyahu wa iyahu naabudu wa iyahu nasta'in, sio iyaka, ikafata huku juu. Ibn Kathir anatuambia li'annahu, maneno matamu wallahi, lamma athna ala Allah, alivyochukua muda mja wa kumsifu Allah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Zote hizi ni sifa za nani? Za Allah. Kwa kumsifu kwake Allah, fakaannahu iqtaraba wa hadara baina yaday Allah, utawaza alijikuta amesogea na amehudhuria mbele ya nani?
Ya Allah. Yani zile sifa zimemnyanyua na zikamweka mbele ya nani? Ya Allah. Ndiye akaanza kuongea kwa dhamirul mukhatab, deuxième personne. Sikia wallahi Qur'ani, wallahi. Ndugu zangu, tutoe muda kukaa kwenye madarasa, tutoe muda waja wa Allah. Yaani ukiwa ndani ya swala unavuta hii hali, baada ya kumsifu unajiona uko mbele yake. Naam. Falihadha, ndiye akasema kwa sababu hiyo, qal, mja anafika anasemaje? Iyyaka na'budu. Allah, ni wewe peke yako ndio ninakuabudu, sio ni yeye, ni wewe. Tayari uko mbele ya nani? Mbele ya Allah, na ni wewe peke yako ndio ninakutaka msaada. Faida nyingine ndugu zangu katika hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anauliza Ibn Kathiri, fama maana nuni fi na'budu wa nasta'in, maana ya hii nun katika na'budu. Kawaida mtu angesema iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, ni wewe ndo nina mimi peke yangu, lakini imekuja nunu aljamaa ya wingi, ni wewe ndiye tunaye kuabudu. Na ukisali peke yako unasomagaje?
Hivyo hivyo.
Amgeuzage Sasa uko wewe na nani?
Iyyaka na'budu.
Naabudu wewe na nani?
Niko mwenyewe.
Wewe mwenyewe sasa weka sasa dhamiri yako mzee.
Haitawezekana.
Eti Ibn Kathir akatwambia kwanza anajadilia, fa in kanat liljam'i, ikiwa mtu ataleta hoja kusema yeye tuko wengi, fadai wahidin, lakini mwenye kuomba ni umoja, na kuna soko na jisale zako sunna. Wa in kanat lit'adhim, na kama utasema hii nun ya wingi ni kwa ajili ya heshima, kuonyesha heshima na taadhima, anasema haikubaliani na hiyo nafasi. Lakini ametoa jibu akasema bi anna almurada min dhalika al-akhbar an jinsi al-ibad wal musalli fardun minhum. Allahu akbar. Ni habari na inazungumzia mambo ya wenye kusali, na wewe kwenye huko, japokuwa uko mmoja, ni miongoni mwa wenye kufanyaje, mwa wenye kusali. Na haitoshi, wala siyama in kana fi jamaa, ukiwa mko pamoja na wengine katika jamaa, au mtu ni imamu. Akasemaje? Fa akhbara an nafsihi. Kwa hivyo unapokuwa unasema naabudu, unatumia uwingi, unakuwa unajizungumza wewe, wa an ikhwanihi almu'minina, na unawakusudia na waaminifu wenzako wenye kufanyaje, wenye kufanya hizo ibada. Na hii inatufunza umoja kati ya wanani, ya Waislamu. Kila kwenye uko unafikiria na wengine, japokuwa niko nasali, Allah usipokei tu swala yangu mimi mwenyewe, pana ndugu zangu na wengine wanasali na wenyewe wafanyeje? Wapokelee. Tazama maraha ya dini yetu ndugu zangu, wallahi. Wa an ikhwanihi almu'minina bilibadati allati khuliqu liajliha, unakuwa unawakusudia na ndugu zako waaminifu kwa ile ibada ambayo ndiyo malengo ya nyinyi kuumbwa, ndiyo sababu ya nyinyi kuumbwa. Kwa hivyo haujisemi tu wewe mwenyewe. Ameitoa faida Ibn Kathir. Faida nyingine ndugu zangu, iyyaka na'budu, pana ndani yake neno ibada, au sio jamani? Pana neno ndani yake ibada. Ikishakuja ibada, sisi tunaitwa ni waja wa nani? Wa Allah, waja wa Allah. Na nakumbuka wakati wa tafsiri, kufasiri Qur'ani Mkirundi, tafsiri ya Qur'ani Mkirundi, mimi ninayo msafu mzima kabisa umeenea, tafsiri ya Qur'ani Mkirundi. Tulipofika hapo watu walikokotana kwamba hivi mtume juu, tukisema Abdullah ni mtumwa wa nani? Wa Allah. Uongo kweli? Mtumwa. Watu wakasema Tutakuwa tumeteremsha daraja ya nani? Ya mtume.
Ya mtume.
Shekhe, tulichukua masaa hapo. Mimi nilikuwa namba hizo. Namba ngapi? Namba 5. Nawaambia alivyosema Allah tunakwenda hivyo hivyo, halafu nitajieleza baadaye. Wahenga mlugha ya Kirundi wakatafuta maneno mengi. Mimi nikamwambia jamani, mimi niko pale ni mtumwa. Lakini wenyewe wanaona eti itakuwa tumempunguzia mtume heshima. Lakini nikawapa mfano kwanza wa akili. Boy ni mtu mwenye daraja au ni mwenye kudhalilika?
Mwenye kudhalilika.
Mbona mjibu?
Mwenye kudhalilika.
Mwenye kudhalilika. Lakini boy wa rais, mbona mnasemaje? Sio rais, lakini akipita hapa watu sasa, ule ndo anampikiaga rais, watu wanainua vichwa.
Eh bana.
Tena na yeye ni nani? Ni boy. Kwani sio boy?
Mtumishi.
Lakini tu wa nani?
Wa rais.
Wa rais. Kumbe hii mudhafu mudhafu ilahi, ili jina la pili linainua daraja ili jina la mwanzo. Kwa hivyo mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah, mtumwa wa nani? Wa Allah. Wewe unasikia hapo ni kumteremsha au ni kufanyaje? Ni kumuinua daraja. Na ndiye maana Allah alimuita mtume kwa kutumia neno abd sehemu tofauti, lakini akaziambatanisha na matokeo mazito kuonyesha kwamba hicho cheo sio cheo cha kawaida. Waqad samma Allahu rasulahu biabdihi, Allah alimuita mtume wake kwamba ni mja wake, ni mtumwa wake, fi ashrafi maqamatihi, katika nafasi za heshima. Nafasi ya kwanza Allah akasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sura gani? Suratu Kaf. Alhamdulillah, shukurani kamilifu ni zake Allah, alladhi anzala ala abdihi alkitab, ambaye alimteremshia mtumwa wake nini?
Qur'an.
Kitabu. Aya ya pili, chukua mfano wake, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa. Utakasifu wake Allah ambaye ali asra bi'abdihi. Hapa hatuwezi kupita bila kugonga rungu kidogo kwa makadiani. Pana dini najiita Waislamu ni makadiani, kenze kenze Buyenzi pako kwa kanisa pale. Ukenze kenze Buyenzi pale pako kanisa pale, si mnakaona kale wamechora eti masjid. Wangeandika hata sinagogi ingekuwa afadhali. Wao wakifasiri aya subhanalladhi asra bi'abdihi, wanasema eti utakasifu ni wake Allah alimpeleka mja wake usingizini. Yani hawakubali kwamba mtume alienda yuko macho. Wenyewe wanasema eti alienda kindoto, aliota. Asra bi'abdihi, Allah anasema alimpeleka mtumwa wake, mja wake, mtume mzima mzima yuko macho, Allah akampeleka toka Maka mpaka Baitul Maqdis Jerusalem, kutoka Jerusalem mpaka juu ya mbingu zote saba. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Huyo ni nabii wetu huyo Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mshairi anasema umeumbwa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa hali ya kuwa Allah amekutenga mbali na kila aibu. Kaannaka qad khuliqta kama tasha, utawaza wakati Allah alikuumba wewe ulikuwa unamwambia Allah niumbe hivi, anaumba, niumbe na hivi, anaumba, niumbe na hivi. Yani Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alienda mzima mzima akayaona. Hiyo ni aya ya pili. Aya ya tatu Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu, alivyosimama mja wa Allah kulingania, fasamma Allahu abdan, fasammahu abdan, Allah akamuita mtume kwamba ni mja. Wakati gani? Inda inzalihi alaihi, Wakati wa kumteremshia kitabu Qur'ani. Jambo lidogo hilo?
Sio lidogo.
Kubwa. Wa inda qiyamihi lid'awa, na wakati mtume amesimama yuko anafanya dawa, jambo dogo hilo. Wa isra'ihi bihi, na wakati Allah alimpandisha, alimtoa Maka akamfikisha Yerusalemu na akampandisha mpaka juu ya mbingu zote saba. Allah akamuita mtume kwa jina la mja, na ndiye maana mtume alikuwa anajifaharisha, anawaambia maswahaba, niiteni Abdullahi wa rasuluhu, niiteni mimi ni mtumwa wa Allah. Kwa nini hawezi kubali hicho cheo? Inatosha Allah kuwa ni fahari wewe kuwa Mola wangu, na ni fahari mimi kuwa mtumwa wako, au sio jamani? Fahari iliyoje! Jifaharishe kwa hilo Muislamu. Ya Rabbi. Akatwambia faida nyingine, yale maneno yetu mawili, ibadatun inachukua sehemu gani ya aya? Ya Rabbi, iyyaka na'budu, si ndio ibada hiyo? Isti'ana inachukua sehemu gani? Wa iyyaka nasta'in. Asanteni. Isti'ana. Akasema Ibn al-Qayyim ndio anatupa faida, anasema huma alkalimatani almaqsumatani baina rabbi wa baina abdihi nisfaini. Ni maneno mawili katika ile hadithi tulianza mwanzo kwenye albasmala, nimejalia surati al-Fatiha ambayo ndio aliita kwa ni swala baina yangu mimi na mja wangu sehemu mbili. Sehemu moja ni ya Allah na sehemu ya pili ni ya mja, na ndivyo ilivyo iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, sehemu ya ibada haki ya Allah na kuomba msaada kwa mwanadamu. Kisha akatwambia Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wal ibadatu, sikiliza maneno, wal ibadatu tajma'u aslaini. Neno ibada limekusanya mambo mawili, asili mbili muhimu, ili unaposimama kufanya ibada au ibada yoyote unayoifanya, chunga mambo mawili yapatikane. Yakikosekana itakuwa ni kama vile binadamu asiyekuwa na roho, itakuwa ni mfano wa binadamu hana kichwa. Mambo mawili ibada lazima yakusanye. Ghayat alhubbi, cha kwanza mapenzi ya kupenda hiyo ibada, au sio jamani? Yaani ukisali hiyo swala kwanza ufanyaje? Uipende. Na haya mapenzi ya kupenda swala yanaambatana na mapenzi ya mwenye nini? Mwenye hiyo swala, au sio? Ndiye maana ukiipenda swala ikigongana na mechi utatanguliza nini? Sauti zinapunguka eh? Sauti so, nakumbuka jana, sio mbali, jana nani na nani,
Nini? Machi gani? Nini nani? Ilikuwa nini nani Sheikh?
jana. Anauliza ilikuwa mechi ya nini na nini. Ningependa tu niwafahamishe ndugu zangu, huwezi kuwa dai halafu usijui ulimwengu na kwendaje, utakuwa na upungufu tu. Ndio maana kwenye uwanja wa dawa sio rahisi kuniletea jambo ambalo sijui, sio rahisi duniani sheikh. Nayatafuta sheikh, ili nijue ulimwengu unafika wapi, nijue gisi nitajikinga, na nikipata uwezo niwazindue ndugu zangu Waislamu. Kama ndio mfano nakupa sawa. Jana siku zote mechi kali zikigongana na swala utaviona msikitini, jamaa inafanyaje?
Inachea.
Inachea. Waislamu wako hapa hapa tu. Tumekosa nini? Ghayatal hubbi, yale mapenzi hakuna kuna kwa ibada. Bighayati dhulli wal khudu, cha pili ni kukiri udhalili na unyenyekevu ndani ya ibada. Lazima pawe mapenzi ya kumpenda mwenye ibada na ibada yake, na lazima pawe kukiri kudhalilika na kunyenyekea mbele ya mwenye hiyo ibada. Sheikh akasemaje? Faman ahbabta Walam takun khadi'an lahu. Sikiliza Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema ukimpenda kisha usi mwenye kunyenyekea na kudhalilika, lam takun abidan lahu, wewe bado hujawa mja wake kisawasawa, bado mpaka uyakusanye yote mangapi? Mawili, mapenzi na kunyenyekea au kudhalilika. Waman khada'ta lahu bila mahabba, na yule ambaye utakaye nyenyekea kwake bila mapenzi, lam takun abidan lahu, bado hujawa mja kisawasawa, hata takuna muhibban khadi'an, mpaka uyakusanye yote mawili, uwe ni mwenye mapenzi na mwenye kunyenyekea. Tizama sasa ibada yako Muislamu ikoje. Ukiijua hii siri hutosumbuka, hutohangaika, hakuna kitu kitakubabaisha kwenye ibada, hakuna. Lakini leo tunasumbuliwa na vitu vidogo vidogo tu. Mtu anakupigia simu kwa mbele ya mlango, halo, salamu alaikum, eba ndio nilikuwa nakuletea zile 2000 zako, unaacha swala. Inna lillahi. Hapa mbele ya mlango wa msikiti ndio nilikuwa nakuletea 2000 francs bu, hapana $2000, 2000 francs bu, franga 2000 za Marundi, huko mbele ya mlango una bana, acha, kuna dili huko limewiva bana, la elfu ngapi? La 2000. Swala mtu anaitupa. Ya Rabbi, ni matatizo ndugu zangu. Na neno isti'ana tajmau aslaini, na lenyewe vile vile katika kuomba msaada kuna mambo mawili yanahitajika, lazima yapatikane. La kwanza, athiqata billahi, walisti'anatu tajmau aslaini, athiqata billah wali'timada alayhi. Mambo mawili katika kuomba kila siku, lazima uwe na confiance na yule unayemuomba, uwe na confiance na Allah, ndiyo namjua, sina wasiwasi. Wal-i'timadu alayhi, na kumtegemea akiwa yule, sina wasiwasi. Confiance na kumtegemea Allah. Wewe unasemaje katika dua zako? Ndiyo maana unaona ndugu yetu mmoja akipata na matatizo, familia inajikusanya hapo. Eh bwana, nasikia kesi yake ni nzito sana. Watu la, sasa tufanyaje? Kila mmoja atoe rai. Wewe unakuwa wa kwanza kutoa rai ya kiushekhe. Jamani, mimi nilikuwa naona tungetawadha sisi wote tusali rakaa ngapi? Mbili, tumlilie Allah. Usikie gisi baraza itakujibu. Acha vitu vya hivyo bana, unaona venye kuna leta hapa. Wewe unaona hapa ni vitu vya hivyo bana. Wakikuheshimu watakukrashi kiungwana. Inshallah, jazakumullahu khair. Inshallah, inshallah. Kwa kweli rai yako muhimu sana, muhimu sana. Lakini tutafikiria baadaye wanatupa wapi ndani ya kapu. Sasa mmoja anatia mkono juu. Mimi rai yangu tungechanga hela, mwenye anasimamia ile kesi rafiki OPG umoja ni rafiki yake, tupite kwa ule OPG ndo atamfikia yule, tupite kwa ule jaji ndo atamfikia. Yani tunakimbilia kwa viumbe. Halafu ndio eti ndio ukitoka hapa kwenye mlango useme bismillah tawakkaltu ala Allah. Ni kweli mwe mmekataa kusali raka mbili, mkaweka jije jaji ndio atasimamia hiki, kisha mbele ya mlango anasema bismillah tawakkaltu ala Allah. Kweli? We nenda tu mzee, nenda Sheikh, Allah ameshamweka pembeni. Afiqa, kuwa na confiance ndugu zangu. Yakipatikana hayo katika maisha utafaulu. Naona wakati unaniacha. Maana al-ibada. Faida nyingine ndugu zangu, nini maana ya neno ibada? Tunapenda kutumia maelezo aliyoyatoa Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam. Alisema ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Neno ibada ni jina lenye kukusanya mambo ambayo, ismun jami'un, jina lenye kukusanya, likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, mambo ambayo Allah anayapenda na anayaridhia, sio kimoja, anayapenda na anayaridhia. Min al-aqwali wal a'mal, sawa miongoni mwa maneno na vitendo, albatinati wadhahira, vya siri Na vya wazi. Kwa ufupi, hiyo ndiyo maana ya neno ibada. Na sharti ya ibada ili ikubaliwe, shurutu qabuli ibada. Kila siku ili ibada ikubaliwe, masharti yake mawili tu, al-ikhlasu wal-mutabaa. Mambo mawili lazima pawe ikhlas, ibada hiyo uifanye kwa ajili ya Allah na uitekeleze alivyoitekeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas hiyo inahusika na Allah, na mutabaa ni kumfuata nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani usipandishi imani ukasema swala ya alfajiri mimi naona kusali rakaa mbili, wallahi sisikii kitu kama nimesali mimi, lazima mimi nitasali rakaa sita alfajiri kwa ajili ya Allah. Tunakwambia umepatia kwenye ikhlas, umekosea kwenye mutaba, kata kumfuata mtume. Na unaweza ukasali rakaa zako mbili za alfajiri, lakini ukasali pembezoni ya bosi ili utaenda kumpiga mkuki wa kazi. Umepatia kwenye mutaba, umekosea kwenye nini? Kwenye ikhlas. Na ahlul ikhlas wal mutabaa, wenye kukusanya mambo mawili, ndio watu wa iyyaka na'budu kiukweli, kwa kuwa mambo yake yote atayafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kata kumalizia, natoa tu resume kidogo ndugu zangu, kwa kuwa naona dakika zinikubali, kuna mengine nabidi niaruke kidogo. Al-ubudiyatu naw'ani. Wallahi ndugu zangu, ili nimeshindwa namna ya kuliruka. Hali ya mtu kukiri uja mbele ya Allah ni aina mbili. Kukiri kwamba wewe ni mja wa nani? Wa Allah, biko aina mbili. Al-ubudiyya, yani wewe ni Abdullah, biko aina mbili, ammatun wa khassa. Kuna ule kukiri uja kwa ujumla na kukiri uja mbele ya Allah kwa watu haswa. Falubudiyatu al-amma, ama ile ubudia kukiri uja kwa watu wote, ubudiyatu ahli samawati wal ard, ni uja viumbe wote wa mbinguni na ardhini. Kulluhum lillah, wote ni waja wa Allah. Birrihim wa fajirihim, mu'minihim wa kafirihim, wema wao na waovu, waaminifu na makafiri, wote ni waja wa nani? Wa Allah. Fahadhihi alubudiyatu alqahri walmulk au walmilk, na hapa ni kuuja kwa nguvu na kumilikiwa au ufalme. Subhanallah. Ndiye Allah anasemaje katika surati Maryam aya 93, in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abidan, wote viumbe wote wa mbinguni na ardhini watafika, watakusanywa mbele ya Allah wote, kwani ce sont les esclaves, abdan ni watumwa. Hiyo ni utumwa wa nguvu, na ndiye maana kuna vitu hauwezi ukabadilisha, hata ujifanye mgararizi wa aje, hautabadilisha. Waseme mimi kesho nitasemesha mapua alafu nitizame kwa masikio. Geuza alivyopanga Allah, utakwenda hivyo hivyo shekhe, hakuna ujanja. Na kuna ule saa uja wa watu haswa, falubudiyatu khaswa ni alubudiyatu taa walmahabba wattibai alawamir, ni kukiri uja, ule uja wa kumtii Allah wa mapenzi na kutekeleza amri zake Allah. Ndiye Allah akasema, ya ibadi, anawaita waja wake, la khawfun alaykum alyawm wala antum tahzanun. Surati Zukhruf 80 aya 68. Enyi waja wangu, hiyo siku ya Kiyama wataambiwa leo hamtakuwa na hofu wala hamto huzunika. Hiyo inawahusu makafiri, inawahusu watu wa maasi, waaminifu waliosimama imara. Allah anawatangazia kwamba leo hamtokuwa na hofu wala hamtohuzunika, akawaita kwamba ni waja wake. Fabashir ibad Wape habari njema waja wangu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, Zumara aya 18. Wape habari njema waja wangu wale ambao wanasikia, wanaposikia maneno wanayafata aliyokuwa mazuri. Leo tutaishia hapa ndugu zangu katika faida za aya hii, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na yalikuwa ni mengi, lakini tumeona tukienda kwa kirefu na darsa letu ni lirefu, tutachukulia muda mrefu. Kwa hivyo wiki kesho insha Allah tunaendelea na aya ihdina siratal mustaqim kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik. Wiki kesho. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.